Njia kubwa ya msanii kuongeza fans au mashabiki ni kufanya kolabo tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Ndio maana tunasema wasanii fulani ni wasanii wakubwa sana Tanzania hapa, ama wasanii fulani ni wasanii wakubwa sana East Africa, ama wasanii fulani ni wasanii wakubwa sana Africa. Hiyo yote inatokana na kufanya collaboration na wasanii ambao wako nje ya nchi au ni wanatoka mataifa tofauti na taifa lao. Ama kifupi naweza nikasema ni kutoka out of the box. Kama ndakupo nimewatusi baadhi ya watu basi mtaweza kunisamee. Kwa hiyo Rayvanny hajaweza kukaa mbali, na Rayvanny kwa kulifahamu hilo kwenye hii albamu yake ya Sound From Africa akaweza kuwachanganya wasanii mbalimbali. Msanii mmoja hapo ninakusogezea ni Aminux, lakini pia kuna msanii mwingine anaitwa Frenna. Huyu Frenna anatoka kwenye taifa linaloitwa Netherlands na lugha anayotumia kuongea ni Kidutch ama anatumia kuimba ni Kidutch. Kwa hiyo ameimba Kidutch humu ndani na hii nyimbo ni Chuchumaa Remix. Frenna ameonyesha uwezo wake mkubwa wa kuimba kwa Kidutch, lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi ni kwamba kaimba kwa Kiswahili pia. Na maneno aliyoimba Frenna kwenye hii nyimbo kwa Kiswahili amesema aika toto moto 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 ya hivyo, nadhani nafahamu ile Chuchumaa original ilikuwaje. Na pia amesema ai bai kuku joto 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 joto, maneno kama hayo. Na vitu kama hivi pia vinachangia kwa lugha ya Kiswahili kuweza kukua kwa kiasi kikubwa, yani wasanii wana mchango mkubwa. Kama hapa huyu Frenna kaimba kwa Kiswahili, na hata Aminux naye kaimba kwa Kiswahili, hata Innoss'B pia anaimba kwa Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kinazidi kukua. Na kwenye hii nyimbo Rayvanny hajaweza kubadilisha kitu chochote kwenye Chuchumaa ile original. Hii Chuchumaa remix hajabadilisha chochote kile, amechota maneno ya Chuchumaa original kayaweka humo kwenye Chuchumaa remix na nyimbo ikawa imeshakamilika. Lakini ni bonge la nyimbo, nyimbo la kubang, la kuruka, ma clubs manini hivyo mnafahamu. Hii ni Friday News.